Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo. Msimu wa mwaka 2014 katika riadha humu nchini umekumbwa na misukosuko ya kila aina, ikiwemo kuenea kwa matumizi ya zile dawa za kusisimua misuli na vile vile mvutano katika shirikisho la riadha humu nchini, yani AK. Mwenyekiti wa shirikisho hilo ambaye ni Isaiah Kiplagat alipata fursa ya kuzungumza na KTN kuhusu changamoto ambazo wamepitia katika msimu mzima kwa ujumla.
As the Kenyans, because the Kenyan quartet, the
Licha ya wanariadha wa kutoka humu nchini kuandikisha matokeo ya kuridhisha kwenye mashindano mbalimbali msimu huu, sio mengi yaliyosemwa kuhusu weledi wao. Wengi wamekuwa wakiangazia migogoro inayokumba chama cha riadha nchini, huku baadhi ya mikoa ikimtaka mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini Isaiah Kiplagat ajiuzulu. Akizungumza na runinga ya KTN, Kiplagat kwa upande wake alielezea kuridhishwa na jinsi mambo yalivyokuwa msimu huu.
In my own words, I think 2014 was really a great year for us in athletics. It was very successful because all the outings that athletes took part in were very, very successful and exciting.
Je, ni nini kilichosababisha migogoro iliyoshuhudiwa mwaka huu katika shirikisho la riadha?
They're sizing themselves. The people that are talking out there, they have never been able to say what they are quarreling about. You're in the media. They have never said what really is a problem.
Licha ya changamoto zilizomkumba, Kiplagat anasema mabadiliko yoyote yale, hata kama ni ya shirikisho la riadha, ni lazima yafuate mkondo ufaao. Lakini je, iwapo atajiuzulu kutoka cheo cha mwenyekiti mwaka ujao, ana kumbukumbu gani ya kipindi chake cha zaidi ya miaka 20? Huku uchaguzi wa shirikisho la riadha duniani ukifanyika mwaka ujao, Kiplagat ana matumaini ya kuchaguliwa kama makamu wa rais wa shirikisho hilo. Baada ya kukamilika kwa msimu wa mwaka 2014, wanariadha wengi kutoka humu nchini Kenya wanatazamia mwanzo wa msimu wa mwaka 2015, huku mashindano ya dunia ya riadha ambayo yatafanyika jijini Beijing, Uchina, yakiangaziwa zaidi na wanariadha wengi. Lynn Wachira, KTN Michezo.